Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na tafsiri ya suratu Ali Imran, leo tunaondokea aya nambari 38. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hunalika daa Zakaria rabbahu, hapo aliomba Zakaria Mola wake. Hapo wapi? Aya ya nyuma ilizungumza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimkuza Mama Mariamu mkuzo mzuri na alilewa na Zakaria. Na Zakaria alipokuwa akimlea, kila akiingia katika mihrabi ya huyu Mama Mariamu alikuwa anakuta matunda, anakuta vyakula. Yeye mwenyewe kama baba wa nyumba hajawahi kuleta vile vitu, akauliza Mariamu, watoa wapi hivi? Mariamu akajibu kwamba hivi vinatoka ni kwa Allah. Allah anamruzuku amtakaye pasi na hesabu. Zakaria kwa uchunguzi wake alijua kwamba hajadanganywa, kwa sababu mtu aweza akasema aniletea Allah, kumbe ana wanaume wamletea. Lakini alihakikisha kwamba ni kweli Mariamu hana mambo ya ajabu ajabu, maana yake vitendo vibaya, si hasharati. Kwa hiyo alijua kwamba kweli mwanangu huyu anachapa ibada mpaka Allah amletea vyakula ndani. Kwa hiyo Zakaria alipata wivu, na kwa kipindi kile alikuwa hajapata mtoto na yeye, na inasemekana alikuwa ana miaka 92 hajapata mtoto. Alipomwona yule mtoto anafanya ibada kama vile, alifanya wivu naye akatamani kupata mtoto. Na si kupata mtoto tu, bali alitamani kupata mtoto mwenye kufanya ibada kama yule. Ndio maana Allah asema hunalika daa Zakaria rabbahu, hapo Zakaria alimuomba Mola wake na yeye. Qala, akasema, Rabbi, Mola wangu, habli, nipe na mimi, min ladunka, kutoka kwako, dhurriyatan tayyiba, mtoto mwema. Hapa tunafundishwa kwamba usiombe mtoto tu, lazima omba mtoto mwema. Hakusema rabbi habli dhurriya, Mola wangu nakuomba nipe mtoto, kama sisi tunavyoomba. Mtu hajapata mtoto aomba tu, Mungu na mimi nijalie nzae. Uzae yupi? Waweza zaa, lakini ukazaa mtoto kama ng'ombe vitendo vyake, au punda au mwingineo. Uombe mtoto, lakini mtoto wa aina gani? Kwa hiyo mama huyu, ati mama Zakaria huyu alayhi salam, aliomba mtoto tayyiba, aliyekuwa mzuri. Innaka samiu dua, hakika we Allah unasikia maombi, kwa unategemea kunijibu. Hii ilikuja baada ya wivu aliyokuwa nao baada ya yule mtoto kumuona kwamba yuko vile, naye alitamani sana kuwa na mtoto mwema. Na hii kwa mtu yoyote aliyekuwa mwema, anapokuwa hata mathalan amepewa watoto anao, lakini watoto wake si wasikivu, akamuona mtoto wa mwenzake kama ni ndugu yake, kama ni jirani yake, mtoto mwema na kwenda kuswali, anasoma kila mtiifu, basi huona choyo, lakini kile choyo kizuri, eh?
Sio choyo kile cha husda tena ukaanza kumhusudu ule mtoto. Mtu naye hutamani kwamba Mwenyezi Mungu ampe mtoto kama yule ambaye atakuwa mwema, au watoto wake aliyokusha kuwazaa Allah awafanye wawe kama yule. Kwa hiyo ibnani na Abdul Zakaria, hunalika daa Zakaria, hapo aliomba Nabii Zakaria rabbahu, kumwomba Mola wake. Qala, akasema rabbi habli, Mola wangu nipe mimi, min ladunka, kutoka kwako, dhurriyatan tayyiba, kizazi chema au mtoto mzuri. Innaka samiu dua, hakika we ni mwenye kusikia dua. Na mtoto mzuri sio mzuri wa sura, ni mzuri wa matendo. Anasema inda dhalika, wakati huo, alladhi raahu Zakaria, ambapo alipoona Zakaria au alipoona Zakaria, min rizqi llahi, alipoona zile riziki za Allah Taala mtukufu, li Maryam, kwa Mariamu binti Imran, mtoto wa Imrani, kala, alisema ghaira almu'tadi, ndio ala ghairi almu'tadi, sio kala. Alipoona inda dhalika alladhi, wakati huo ambapo raahu Zakaria, alipoona Zakaria, min rizqi llahi, riziki za Allah Taala mtukufu, li Maryam binti Imran, kwa Mariamu mtoto wa Imrani, riziki zile ala ghairi almu'tadi, zinapatikana kinyume na mazoea au kawaida. Min sunanihi, katika utaratibu wake Allah, zinakuja kinyume na utaratibu. Utaratibu ni kwamba mtu ende dukani akanunue au sokoni au hivi, yeye zinakuja pasi na hivyo. Min sunanihi taala, kinyume na utaratibu wake Allah mtukufu, fi riziki, wa kuruzuku waja. Rajaa an yarzukahu, naye alitaraji kuruzukiwa Allahu na Allah, waladan, mtoto wa kiume, ma'al hali lati, pamoja na hali ambayo huwa alaiha, aliyokuwa nayo, min takdimi sinnihi, kutokana na kusonga mbele umri wake, ashakuwa mzee, wa ukumi imraatihi, na utasa wa mkewe, lakini aliomba hivyo hivyo. Faqala, akasema, ya Rabbi, mola wangu, habli waladan tayyiba, nipe mimi mtoto mwema, innaka samiun liduai, hakika wewe ni msikivu wa maombi, mandaaka, ya wenye kukuomba, mujibu lahu, na ni mwenye kuitikia maombi yake. Inda dhalika, wakati huo, alladhi, ambao raahu Zakaria, alipoona yale matunda Zakaria, min riziki llahi, kutokana na riziki za Allah Taala, li Maryam, kwa Mariamu binti Imrana, mtoto wa Imrana, ala ghairi almu'tad, kwamba riziki zile zinapatikana kinyume na mazoea, min sunanihi taala, katika utaratibu wake Allah mtukufu, fi riziki, katika kuruzuku waja. Basi raja, alitaraji na yeye, an yarzukahu Allahu, aruzukiwe na Allah, waladan, mtoto wa kiume, ma'al hali lati, pamoja na hali ambayo huwa alaiha, aliyokuwa nayo, min takaddumi sinnihi, kutokana na usonga mbele au kushakuwa mwingi umri wake, wa ukumi imraatihi, na pamoja na utasa wa mkewe aliyoomba hivyo hivyo. Fakala, akasema, ya Rabbi, mola wangu, habli, nipe mimi, waladan tayyiba, mtoto mwema, innaka samiu liduai man daaka, hakika ni msikivu wa maombi ya wenye kukuomba, mujibun lahu, na ni mwenye kujibu kumjibu mwenye kukuomba. Basi naam, baada ya kuomba, fanadathu malaikatu, wakamuita Zakaria malaika, wa huwa qaimun, wakati Zakaria amesimama, yusalli fil mihrabi, akiwa anasali katika mihrabi yake. Tulisema juzi, Mariamu ana mihrabi na Zakaria naye huyo ana mihrabi yake. Na wewe na mimi tutengeneze mihrabi zetu. Wakati yuko kwenye chumba chake cha ibada anazungumza na Mola wake, basi malaika akaja kumtangazia, kumwita. Fanadathu malaikatu, wakamtangazia malaika, wa huwa qaimun yusalli, hali amesimama anasali, fil mihrabi, katika chumba chake cha ibada. Malaika wakamwambia hivi, anna Allaha yubashiruka, hakika Allah anakutangazia wewe au anakubashiria, biyahya, utazaa mtoto na ataitwa Yahya.
Yahya huyo atakuwa na sifa hizi. Kwanza, musaddiqan bikalimatin, yeye ndiye wa mwanzo kulisadiki neno la Allah, yani kumsadiki Isa. Nabii Isa alayhi salam ndio kalima ambaye alipatikana kwa neno la Allah, kun fayakun. Tuko pamoja eh? Na ndivyo ilivyokuwa. Nabii Isa alipokuja ulimwenguni, basi mtu wa mwanzo kumkubali alikuwa ni Yahya. Na Allah ndiye alisema huyu musaddiq, katika sifa zake musaddiqan bikalimatin min Allah, atakuja kusadikisha lile neno linalotoka kwa Allah, maana yake atamsadiki Isa. Tuko pamoja? Hiyo sifa ya kwanza. Sifa ya pili, wasayidan, na atakuwa ni bwana. Atakuwa ni bwana, maana yake atakuwa mtukufu. Lakini pia wahasuran, atakuwa ni mwenye kujikinga na matamanio ya kijinsia, hali ya kuwa ana uwezo wa kufanya hivyo. Na ndivyo alivyokuwa. Alikuwa si kwamba labda wanamuita watu wanamuita nani yule asiyeweza kuchanganyika na wanawake, wanamuita nani Kiswahili? Hana jina inaonekana, mshamjua basi, si mshamjua? Sasa yeye alikuwa ni hasura, lakini si kwamba hawezi hilo jambo. Hilo jambo yuko sawa mwanamme aliyetimia, lakini anajizuia, hatendi mambo ya matamanio, na inasemekana hakuoa kabisa. Hakuoa si kwa sababu ya kwamba ndio hawezi jambo, mwenyewe anataka kupiga ibada, anaona nikioa atanishughulisha. Na hii inaruhusika jamani, ukishakuwa mwenyewe waweza kujizuia, hutofanya dhambi, tupo hutoingia kwenye mambo ya kina mama, ukaamua mwenyewe mimi bwana sioi bwana, hupati dhambi, ila usipinge kuoa. Nifahamike uzuri, usipinge kuoa ukasema kuoa si lolote chochote haramu sijui vile. Hapo utakuwa umefanya nini? Umefanya dhambi. Unaamini kwamba kuoa ni ibada, ni sunna, lakini mimi kama mimi kwa kuwa naweza kujizuia, basi bora sifanyi kwa ajili nipate nguvu ya kufanya nini. Na wapo waliofanya hivyo wengi tu, kwani hata Imamu Nawawi semekana hakuoa, hata Imamu Ibn Taymiyyah semekana naye hajaoa pia. Na walikuwa wanaona tukioa sisi watatushughulisha tu, itakuwa muda mwingi nitapoteza tu mie, muda huu nende nikatafute kula, mara mwanamke ananihitaji, nitamdhulumu bure tu, mimi nikiwa nitamdhulumu tu, maana muda wote mimi niko madarasani natunga vitabu, huyo mwanamke mimi atanihitaji, mwisho nitamdhulumu, nitapata dhambi. Wakati naweza kujizuia, bora tu acha ni tafune jongoo kwa meno. Wanasema kutafuna jongoo kwa meno eh? Kwa hiyo nini, Yahya katika sifa yake nyingine kwamba ni mtu ambaye anaweza kumiliki matamanio yake, ndio hasura na hiyo shughuli. Lakini pia wanabian, na pia atakuwa nabii minasalihina, tena katika manabii waliokuwa wema sana. Fanadathu lmalaikatu, akatangaziwa Nabii Zakaria na malaika baada ya dua yake. Wa huwa qaimun yusalli, akiwa amesimama anasali, fil mihrabi, katika chumba chake cha ibada. Akasema malaika, anna Allaha, hakika Allah, yubashiruka biyahya, anakubashiria utapata mtoto Yahaya. Sifa zake musaddiqan bikalimatin, atakuja kulisadikisha neno, kwa maana atamkubali Isa. Tuko pamoja? Swali litakuja, kwani Isa na Yahya walikuwa pamoja? Isa na Yahya walikuwa zama moja, ila alitangulia Yahya, na hawa ni watoto wa mama mdogo, ni ndugu mama wa mama mdogo, twafahamiana eh? Yani Isa kazaliwa na Mariamu, Mariamu ibnata Imrana, si ndio? Na Yahya kazaliwa mama yake aliitwa Ishaa ibnatu Imrana vile vile. Tunaelewana? Bado kama ulivyoniangalia, bado macho yalivyokuja inaonesha bado. Mama yake Isa anaitwa Mariamu mtoto wa nani? Imran. Na Yahya mama yake Yahya anaitwa Ishaa ibnatu Imrana vile vile. Kwa hiyo Mariamu na Isha ambaye mama yake nani? Yahya ni ndugu. Tupo. Mariamu kamzaa Isa, Isha kamzaa Yahya. Kwa hiyo Yahya na Isa wanakuwa ni nani? Ni ndugu. Ndugu wa vipi? Wa mama mkubwa na mama mdogo. Tayari. Na ndiyo maana kwenye ile hadithi ya Mtume alipokwenda Isra, sema alipopanda kwenye mbingu ya kwanza, kama sikosei ya pili kama hivi, asema akawakuta ibnai hala, akawakuta watoto wawili wa mama mdogo, manake Isa na nani? Na Yahya. Sawa eh? Na wanavyosema huyu Isa alipokuja ndio mtu wa mwanzo kumkubali, alikubaliwa na nani? Na Yahya, kama ambavyo neno hapa limekuja kwenye Qur'ani kwamba musaddiqan bikalima, yeye ndio wa mwanzo kumkubali na kumsadikisha, wakati yeye mwenyewe ni mtume, lakini yeye Yahya mwenyewe ni mtume. Kwa hiyo yeye walikuwa zama moja, ila Yahya alitangulia kidogo, nasemekana kwa miezi kama 6 hivi.
Zakaria na mzee Imrani wameoa sehemu moja.
Sawa sawa. Huyu kachukua mdogo, huyu kachukua mkubwa, eh? Sawa sawa. Lakini pia kuna kila nyingine inasema hivi kwamba yule nani, mama yake Mariamu na mama yake Yahya, lakini ni kila, si kauli yenye nguvu sana, lakini ipo kwenye vitabu kwamba mama yake Mariamu na mama wa Yahya ndiyo ndugu. Mariamu mama yake akiitwa Hanna. Kwa hiyo mama Hanna na mama Isha ndiyo nini? Ndugu. Pia ipo hiyo kauli, lakini kwa kauli zote mbili bado haijakataa kwamba hawa ni watoto wa mama mkubwa kwa mama mdogo. Ukipita mapito yote bado wanakuwa ni watoto wa mama mkubwa kwa mama mdogo. Anasema musaddiqan bikalimati, atalisadiki neno kwa maana ya Isa, bikalimati min Allah, linatoka kwa Allah. Wa sayyidan, na atakuwa ni muheshimiwa, ni mtukufu, ni bwana. Wa hasuran, na ni mwenye kujikinga na matamanio ya kijinsia. Wa nabiyan minas salihina, na ni nabii katika manabii waliokuwa wema. Anasema fanadathu almalaikatu, wakanadi malaika, mukhatibatun lahu, hali ya kumkhutubia yeye, wa huwa fi hali qiyamihi, na yeye akiwa katika hali ya kusimama kwake, lisalati, katika sala, fi makani ibadatihi, katika sehemu ya kuabudia kwake. Biqauliha, kwa kauli yake malaika akasema hivi, inna Allaha yubashiruka biwaladin, hakika Allah anakubashiria mtoto, yuladu laka, atazaliwa kwako, smuhu Yahya, jina lake atakuwa Yahya. Min sifatihi, miongoni mwa sifa zake, an yakuna musaddiqan bikalima, atakuwa ni mwenye kulisadikisha neno min Allahi, linalotoka kwa Allah. Wa huwa Isa ibn Maryam, ambalo neno lenyewe ni Isa mwana wa Maryam, ndo neno hilo, kwa sababu lilipatikana kwa kauli ya Allah kusema kuwa akawa annahu, kwamba yeye khulika khalqan khassa, huyu bwana Yahya ameumbwa maumbile maalumu. Nani Isa? Hilo kalima lenyewe Isa mwana Maryam, annahu khulika, yeye atamsadiki kwamba kaumbwa khalqa, kwa maumbile khasan maalumu, bikalimatin min Allah, kwa neno tu la Allah. Allah alisema kuwa akawa. Wayakunu hadha alwalad sayyidan, atakuwa mtoto huyu ni sayyida, ni bwana, ala qaumihi, kwa watu wake. Fil ilmi, atakuwa ni bwana kitaaluma, wal ibada pia, lakini mani'an nafsahu, ni mwenye kuikinga nafsi yake, wahabisuha, na mwenye kuizuia, ani shahawati, kutokana na matamanio. Wa minha, na katika hayo matamanio ambayo anajizuilia nayo, qurbana nisai, kukurubia wanawake.
Mutafarri'an liibadati rabbi, kwa ajili ya kupata faragha ya kumwabudu Mola wake. Wayakunu aidan, na atakuwa vile vile nabiyan min as-salihina, ni nabii katika nabii waliokuwa wema sana. Fanadatu lmalaikatu, wakamtangazia malaika, mukhatibatun lahu, hali ya kumkhutubia yeye au kumwambia. Wa huwa fi hali qiyamihi, na yeye akiwa Zakaria yupo katika hali ya kisimamo chake, lisalati, kwa ajili ya sala, fi makani ibadatihi, katika sehemu aliyokuwa akiabudia yeye. Biqauliha, kwa kuambiwa hivi, inna Allaha yubashiruka biwaladin, hakika Allah anakubashiria mtoto, yuladu laka, atazaliwa kwako, ismuhu Yahya, jina lake ni Yahya. Min sifatihi, katika sifa zake, kwanza, an yakuna musaddiqan bikalima, atakuwa ni mwenye kuliamini neno, min Allah, inatoka kwa Allah. Wa huwa Isa ibn Maryam, ambaye ni Isa mwana wa Maryamu, Isa ambaye annahu khuliqa khalqan, kwamba ameumbwa katika uumbwaji khasan maalumu, bikalimatin min Allah, kwa neno tu lililotoka kwa Allah. Lakini wayakunu hadha alwalad, atakuwa huyu mtoto ambaye utamzaa wewe, huyu Yahya, atakuwa sayyida ala qaumihi, atakuwa ni muheshimiwa, ni bwana kwa watu wake. Kivipi? Fil ilmi, atakuwa bwana kwa elimu, atakuwa mwana wa chuoni mkubwa sana. Lakini wal ibada, na ibada, atakuwa ni mchapa ibada sana. Mani'an nafsahu, atakuwa ni mwenye kuikinga nafsi yake, wahabisuha, na kuizuia ani shahwati, kutokana na matamanio. Wa minha, na miongoni mwa hayo matamanio atakayojizuia nayo, qurbanu nisa, kuwasogelea wanawake. Mutafarrighan liibadati rabbih, kwa ajili ya kupata faragha ya kumwabudu Mola wake. Wayakuna aidan, na atakuwa vile vile nabiyan min salihina, atakuwa ni nabii miongoni mwa manabii ambao manabii kawaida ni salihina, wote ni wema. Nabii Zakaria ameomba mwenyewe na akapata jawabu kwamba utapata. Sasa akaleta mshangao, lakini si mshangao, ni mshangao kwa maana ya shauku ya kuuliza hikma gani na itakuwa vipi. Maana saa nyingine wajijua mwenyewe, we mwenyewe kushajiona, wanasema Waswahili jongoo hapangi mtungi, halafu unaambiwa utafanyeje? Utapata mtoto. Utajiuliza hata kama uliomba, napata vipi sasa? Manake nguvu zangu zitarudi au sio? Jongoo atakuwa anapanda au vipi? Au nampata kwa njia gani? Hakuwa na wasiwasi kwamba atapata, kwa kuwa keshaambiwa atapata. Lakini sasa ile kibinadamu akasema, qala, akasema rabbi, Mola wangu, anna yakunu li ghulam, nampata vipi mtoto huyo? Wakad balaghani alkibaru, na mie nishafikia utu uzima, uzee huu. Ajijua mwenyewe uzee wenyewe, maanake inaonekana mambo hayako sawa huko. Isitoshe wa mraati aqir, huyo mama mke wangu na yeye ndio hiyo aqir, tasa, hazai tena, na ikishakuwa kizee, twapataje? Qala, Allah akajibu kadhalika, hivyo hivyo, pamoja na kwamba wewe ni kizee, mke wako tasa, hivyo hivyo utapata. Kwa nini utapata? Allahu yafalu ma yasha, Allah afanya atakalo na hashindi. Qala, akasema Rabbi, Mola wangu, anna yakunu, kwa hali gani nampata mimi, li mimi ghulamu, mtoto, wakad balaghani alkibaru, na nishafikia utu uzima sana, wa mraati aqirun, na mke wangu ni tasa. Na kikawaida kimazoea ni kwamba mtu apata mtoto kwa njia hizi, kwamba hajakuwa mtu mzima yule, kwamba hana matamanio tena, huwa kawaida hapati mtoto tena. Na mwanamke kesha kuwa ajuzu kawaida, huyo tena basi kuzaa, ndio kikawaida ilivyo. Sasa akauliza napata vipi? Wakad balaghani alkibaru wa mrati aqir, mke wangu tasa. Qala, akasema kadhalika, hivyo hivyo utapata. Allahu yafalu ma yashau, Allah afanya atakavyo. Kala Zakaria, alisema Nabii Zakaria, lamma basharathu almalaika, pale walipombashiria malaika bi Yahya, kupata Yahya, akasema ya Rabbi, Mola wangu, kaifa yakunu li, kwa hali gani mimi waladu nampata mtoto, baada an sirtu shaykhan, baada ya kuwa mimi nishakuwa kikongwe, wa mraati aqimun, mke wangu hazai tena, la yuladu laha, Haiwezekani kuzaliwa tena kwake, fuko lake halibebi tena ujauzito. Qala Allahu, akasema Allah jawaban ala qawlihi, akijibu maneno yake hayo akasema, mathalu khalqi Yahya, mfano wa kuumbwa Yahaya, ala kibari sinnika, pamoja na uzee wako, wa uqami, na utasa zaujuka wa mkeo, ka khalqi llahu ma yashau, ni kama vile kuumba Allah atakavyo, kama alivyomuumba Isa. Tupo eh? Ka khalqi llahu ma yasha, ni kama vile kuumba Allah anachokitaka. Mimma yukhalifu almalufa, miongoni mwa vitu ambavyo vinakwenda kinyume na mazoea. Almalufa, kilichozoeleka ada kikawaida. Lianna Allah, kwa sababu Allah ala kulli shay'in qadir, jua kila kitu aweza. Yafalu ma yashau bi hikmatihi, afanya atakavyo kwa hikma zake, wa ilmihi, na kwa elimu yake. Kala Zakaria, alisema Zakaria, lamma basharathu almalaikatu, pale alipobashiriwa na malaika, biyahya, kumzaa Yahaya, akasema ya Rabbi, mola wangu, kaifa yakunu li waladu, kwa mazingira yepi mimi nampata mtoto, baada ansirtu shaykha, baada ya kuwa mimi mzee, wa mraati akimu, na mke wangu hazai tena, tasa, la yuladu laha, hapawezi kuzaliwa tena kwake. Qala Allahu, alisema Allah jawaban ala qawlihi, akijibu maneno yake akasema hivi, mathalu khalqi Yahya, mfano atavoumbwa Yahaya, ala kibari sinnika, pamoja na uzee wa umri wako, wa ukumi zaujika, na utasa wa mkeo, basi kuumbwa kwake ka khalqi llahu ma yasha, ni kama vile Allah anavyoumba atakacho, mimma yukhalifu almalufa, miongoni mwa yale anayaumba ambayo yako kinyume na mazoea, alada na ada na kawaida, basi natamuumba vile vile. Lianna Allah ala kulli shay'in qadir, kwa sababu Allah kila kitu aweza. Yafalu ma yashau bihikmatihi wa ilmihi, afanya atakavyo kwa hikma yake na elimu yake, kama alivyomuumba Isa kinyume na mazoea. Mazoea haiwezi kuzaliwa mtu akiwa na mama tu kamleta, kama alivyomuumba Adamu, kikawaida hawezi kuumbwa mwanadamu pasi na baba na mama, kaletwa hana baba hana mama. Kama alivyomuumba Hawa pasi na mama, kamtoa tu kwenye mwili wa Adam, basi yakhluqu ma yasha, na Allah akasema utapata, na wewe tulia, subiri mtoto tu utapata. Kala, akasema ya haya ya Zakaria, akasema Nabii Zakaria, rabbi ja'al li aya, Mola wangu nionyeshe dalili, mke wangu akishabeba nionyeshe dalili nijue kwamba sasa hivi jamaa kanasa. Kala, Allah akamnongoneza akamwambia, ayatuka alla tukallima nnasa thalathata ayami, alama yako ya kujua kwamba mke wako ashabeba ujauzito, alla tukallima nnasa, hutoweza kuzungumza na watu thalathata ayami, kwa muda wa siku tatu, illa ramza, isipokuwa kwa ishara. Ukijiona kuna siku huwezi, kama maneno hayatoki, unasema kama vile bubu, ujue mambo tayari. Manake mtoto katoka mpaka katoka na maneno tayari, katoka kwenye mwili wa Zakaria, pia kaondoka na maneno kwa muda siku tatu, na maneno kayaondosha. Kwa hiyo kwa muda siku tatu Nabii Yahya asomesha, ahukumu watu. Kwa nini? Kwa ishara tu. Lakini mwenyewe akashajua kwamba ngoma tayari huko, japo vichefuchefu havijaanza, lakini ajua ngoma tayari. Hapa watu wa nahau wakapata khilafu kidogo, wakasema alkalamu ni nini maana alkalamu? Mwingine akasema alkalamu huwa lafdhu, sio kwamba maneno lazima yatamkwe, sio? Wengine wakasema alkalamu sio lafdhu, alkalamu huwa almufid, maneno ni yale yanayoleta faida, si lazima lafdhu. Wengine wakasema lazima lafdhu, tena huwa lafdhu, tena lazima murakkabu, tena almufidu, tena bilwadhi, mambo manne, au sio? Wengine wakasema maneno alkalamu huwa almufid, hakuna lafdhi wala si lazima kupatikana tarkib. Na dalili yao ni hii, Zakaria alikuwa hana lafdhi kwa siku tatu, si ndio? Walikuwa watu hamuelewi.
Wakimuona alikuwa akihukumu watu na akifundisha vile vile, hakuna lafdhi na watu wakifahamu, si ndio? Kwa hiyo alkalamu huwa lafdhi, huwa almufidu tu, sio lafdhi. Na wakatoa na dalili nyingine wakasema, kwa mfano mtu akikuuliza, bwana we umeniletea pesa zangu, usitoe lafdhi ukatikisa kichwa tu kwenda juu na chini, hujafahamu we? Manake vipi? Kuna lafdhi hapo lakini mufidi. Au akitikisa kulia kushoto, manake vipi? Katamka, kuna lafdhi. Kwa hiyo akasema alkalamu huwa almufidu la lafdhu. Tuachane na huko. Kwa hiyo Zakaria kwa muda siku tatu hawezi kuzungumza ila ramza, ishara tu. Hiyo ni dalili kwamba vitu tayari. Wadhkur rabbaka na mdhukuru Mola wako kathira, kwa wingi. Wasabbih bilashi, na msabihi Mola wako bilashi, mchana, walibkari, na asubuhi, manake mapema mchana na manake asubuhi, jioni, kwa maana ya kila wakati mdhukuru Mola wako. Hii haambiwi Zakaria tu, twaambiwa sote adhkari mchana, usiku, jioni, mchana, taimu zote uwe na adhkari. Huu ni usemi tu huwa unasemwa kimazoea, kwa mujibu wa urfu, kwamba urfu ukitaka kuonyesha kwamba we wakati wote wafanya jambo, basi unatumia kutumia kusema mchana na jioni. Yusuf, mbona siku hizi hatukuoni? Kwa sababu mimi nipo nyumbani bwana muda wote, asubuhi na jioni mimi niko nyumbani. Maana yake unakusema muda wote we uko, lakini unasema asubuhi na jioni mimi niko hapa, lakini kwa maana ya kila muda mimi ukija utanikuta. Kwa hiyo bila ashiyi wal ibkar, sabihi Mola wako wakati wa jioni na asubuhi, kwa maana asubuhi, kwa maana ya kila wakati. Qala Zakaria, akasema Zakaria, ya Rabbi, Mola wangu, ij'al li alama, niujalie mimi alama, ala hamli mraati, itakayoonyeshea ubebaji wa mimba mke wangu, minni, itakayotokana na mimi. Qala Allahu, Allah akamwambia, alamatuka, alama yako, allati talabta, uliyoitaka, hiya ni hii ifuatayo, alla tastatia kalama nnasi, hautaweza kuzungumza na watu thalathata ayami, kwa muda wa siku tatu au michana mitatu, bila yali hinna, na usiku wake, kwa maana si usiku na mchana, siku tatu, illa bil ishara, isipokuwa kwa ishara, wala hawiha, na mfano wake, min ghairi khalalin yusibuka, tena hautaweza kusema na watu min ghairi khalalin yusibuka, pasi na tatizo ambalo litakuwa limekupata. Yani si kwa sababu utakuwa una maradhi. Kwa nini leo sio kusema kwamba ukatafute dawa? Huna tatizo, unataka alama, hiyo ndio alama yako. Lakini kutokusema huko si kwa sababu ya ila khalal, kwamba kuna tatizo limetokea kwenye kiwiliwili chako. Tupo jamani? Fa akthir min dhikri llahi, kithirisha kumdhukuru Allah, wa tasbihihi, na kumsabihi, fi akhiri nahari wa awwalihi, mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana maanake jioni, wa awwalihi, na mwanzo wake kwa maana ya asubuhi. Qala Zakaria ya Rabbi, akasema Zakaria, e Mola wangu, ij'al li alama, nijalie mimi alama, ala hamli imraati, itakayoonyesha ubebaji wa mke wangu, minni, kutoka kwangu. Qala Allahu, Allah akasema, alamatuka allati talabta bihiya, alama yako ambayo talabta uliitaka, hiya ni hii ifuatayo, alla tastatia kalama nnasi, hautaweza kusema na watu thalathata ayami, kwa michana mitatu, bila yalihinna, na usiku wake, illa bil ishara, isipokuwa kwa ishara, wa nahwiha, na mfano wake. Tena min ghairi khalalin yusibuka, pasi na kasoro ya mwilini mwako ambayo itakuwa imekusibu. Fa akthir min dhikri llahi, kithirisha kumdhukuru Allah, wa tasbihihi, na kumsabihi, fi akhiri nahari wa awwalihi, mwisho wa mchana na mwanzo wake. Wa idh qalat almalaikatu, katurejeshia kule nyuma sasa kwa Zakaria kaondoka.
Tupo tulikuwa aya zinamzungumzia Mariamu, lakini Zakaria akaingilia kati baada ya wivu wake, naye akatamani mtoto akaomba, ndo tukapelewa kisa cha Zakaria, naye haya akapata. Tumerejeshwa kule kule kwa Mariamu. Anasema idh qalat almalaikatu, pale aliposema malaika kumwambia Mariamu, ya Mariamu, we Mariamu, inna Allaha astafaki, hakika Allah amekuchagua wewe kuwa mwanamke bora kuliko walimwengu wote, wataharaki, na amekusafisha kutokana na machafu, wastafaki, na amekuchagua wewe kuwa ni bora ala nisai alamina, kuliko wanawake wote wa ulimwenguni. Na ndio maana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kad kamula min arrijali kathiru, lakini ma kamula min annisai illa arbaa. Wanaume wametokea kukamilika wengi tu, kupatikana watu ambao wamekamilika kitabia, kiutiifu na kila kitu kwa Mola wao, wengi wamepatikana. Lakini wanawake dunia kuumbwa mpaka itakwisha hawakupatikana hao ila wanne tu. Wanaobakia toka mkuta shekhe na ukhty kiasi gani? Ye. Usije ukavutika tu ukaona juba lina mita mbili nyingine la buru ukasema pale na kwenda kuchukua hurlaini, uchukue tu. Tupo wanne tu. Kasema wa kwanza Mama Khadija mke wake Mtume sallam, tupo na Mama Mariamu huyu, na Fatima ambaye ni mwanawe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Asiya ibnata nani binti Muzahama, yule aliyekuwa mke wa nani? Wa Firauna. Hao peke yao ndio wanawake ambao walikamilika. Wewe si masahara, mwanamke akakae na mume kama Firauna halafu hajawahi kwenda mjini hata siku moja, hajamruhusia, halafu hajawahi kunitoa meno. Tupo? Si mmenifahamu? Yaani wewe umekwenda kumuoa mwanamke kwa gharama zote na vigeregere, halafu siku zote ukitaka kwenda mjini kakutia huku, kakutoa huku, kakutia huku, halafu uje kumpiga kichwa ukamtia ngumi. Maana yake nini? Kwamba anakupa maneno mwenyewe arizika, anajua jinsi ya kukutoa, kutoa vipi, na unabaki sawa sawa sawa. Pumbavu mkubwa wewe. Ndivyo Firauni alivyokuwa akitolewa. Mzigo mzuri uliokamilika anao ndani, lakini hajawahi kwenda mjini hata siku moja. Akitaka kwenda mjini, we Mungu vo watakuja kukataa hawa, Mungu afanye hivyo. Kweli pumbavu wewe. Kwa ule mzigo shekhe uko bikira, unamsubiri Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhira, katika wake zake mmoja atakuwa huyo naye. Yeye kakaa nao akiulisha tu. Ya Maryamu wa idh qalat almalaikatu, kumbuka aliposema malaika, ya Maryamu, we Maryamu, inna Allaha astafaki, hakika Mola wako amekuchagua wewe, wataharaki, amekutoharisha na maasi, wastafaki, na amekuteua kuwa bora, ala nisai alamina, juu ya wanawake wote, wewe ni katika wanawake bora. Wadhkuru ayuha rasul, kumbuka ewe mtume, hina qalat almalaikatu li Maryam, pale aliposema malaika kumwambia Mariamu. Ikija malaika tupo ni jamu inakuwa malaika. Almalaku ndio mmoja malaika inakuwa ni jamu. Idh qalat almalaikatu, waliposema malaika li Maryam, kumwambia Mariamu, inna Allaha ikhtarak, hakika Allah amekuchagua wewe, lima tattasifina bihi, lima tattasifina bihi, kwa yale uliyojipamba nayo, min sifati hamida, miongoni mwa sifa njema, wataharaki min an-naqais, na amekusafisha kutokana na mapungufu, wakhtaraki, amekuchagua ala nisai alamina, Juu ya wanawake wote, fi zamanika, wa zama zako, wewe ni bora katika wanawake wa zama zako. Wadhkuru ayuha rasul, kumbuka ewe mtume, hina qalat almalaikatu li Maryam, pale waliposema malaika kumwambia Maryamu alayhi salam, inna Allaha ikhtaraki, hakika Allah amekuchagua, lima tatasifina bihi, kwa kile ulichosifika nacho, ni ulichojipamba nacho, min sifatin hamidatin, kutokana na sifa njema, wataharaki minan naqaisi, na amekusafisha kutokana na naqais, mapungufu, uchafu uchafu, wakhtaraka, na amekuchagua wewe, ala nisai alamina, kuwa bora kuliko wanawake wote, fi zamani, kwa zama zako. Ya Mariamu, we Mariamu, we kunuti li rabbiki, mnyenyekee Mola wako, wasjudi, na uswali, warkai, na urukuu, ma'arrakiina, pamoja na wenye kurukuu. Ya Mariamu, e Mariamu, kunuti li rabbiki, nyenyekea kwa Mola wako, wasjudi, umsujudie, warkai, na urukuu, manake uswali, ma'arrakiina, pamoja na wenye kurukuu, kwa muda pamoja na kuswali. Ya Mariamu, we Mariamu, atili alqiyama fi sala, refusha kisimamo chako katika sala, usipige ina atainaka tu, tuko pamoja. Wasjudi li rabbiki, msujudie Mola wako, warkai lahu, rukuu kwa ajili yake, ma'arrakiina, pamoja na wenye kurukuu, min ibadihi salihina, miongoni mwa waja wake wema. Ya Mariamu, e Mariamu, atili alqiyama, refusha kisimamo chako, fi salati, katika sala, wasjudi li rabbiki, kunuti. Kwa hiyo neno kunuti lina maana ya kuruku, kunini? Kurefusha kisomo, kurefusha nini? Kisimamo. Na ndiyo maana ile hadithi inayozungumza katika kunuti ya asubuhi, kuna hadithi moja, ingawa ile riwaya sio sahihi, lakini wakaichukulia wanavuoni kwamba tuchukulie ni sahihi, basi wakaifasiri kwa maana hii ili isipingane zile nyingine iliyosema amma fi subhi falam yazal yaknuti hatta faraka dunya. Tupo hadithi hiyo kwamba mtume katika sala ya asubuhi hakuacha kukunuti mpaka kafariki dunia. Maana yake hakuacha kusimama kisimamo kirefu mpaka kafa. Sio kunuti Allahumma hadina fi man hadait. Tupo Na kwenye Qur'ani imekuja kufasiri kwamba wa Qur'an al-fajri inna Qur'an al-fajri kana mashhuda, yani soma kisomo kirefu swala alfajiri, kwa sababu swala alfajiri ni sio kisomo kirefu mashuhuda. Tupo Na hata hadithi ipo, wanasema, sikumbuki hadithi ya sahaba gani kasimulia, lakini mwaijua bila shaka. Anasema ilikuwa mtume anakim sala, inakimiwa swala, tunasimama kwenye sala fi ghalasi, kukiwa kiza mle ndani, hakuwa sana taa wao wenzetu, la yaarifu haduna jalisahu, si ndio? Wanasimama, mtu hamjui huyu mwenzake hapa nani huyu. Nimesema na Sheikh Omar lakini sijui nani kwa sababu kiza. Lakini sema inaswaliwa swala wakati huo mpaka anamaliza, hina yaarifu rajulu jalisahu, mpaka salamu inatolewa, jua kushakuwa kweupe, kumbe Sheikh Omar huyu sasa. Waliposimama alikuwa hamjui. Yote kuonyesha kwamba nini? Kunuti, kwa maana pale lam yazal yaknut, lam yazal, tupo lam yazal qiyamun tawila fi alfajr hatta faraka dunya. Sikukusudia magomvi, nsiletewe maswali haya ya swala asubuhi na kunuti. Waulizeni watu wa fikihi wamo humu. Sikuna darasa za fikihi hapa zipo? Mimi si darasa yangu. Au sio jamani? Napotea njia tu kidogo huku. Tena samahanini sana kwa kupotea njia. Haya, ya Maryamu kunuti li rabbiki wasjudi. Anasema ya Maryamu atili qiyama fi salati, refusha kisimamo katika sala, wasjudi li rabbiki, msujudie Mola wako, warka'i lahu, rukuu kwa ajili yake, ma'arrakiina, pamoja na wenye rukuu, fi ibadihi salihina, katika waja wake wema. Naam. Dhalika, hayo tuliyoyazungumza kuanzia tokea nyuma huku, min amba'i lghaibi, ni katika habari za siri za ghaibu Muhammad.
Na wewe Muislamu. Lakini nuhihi ilaika, tumekufungulia we Muhammad, hizi usingezijua habari za Zakaria, habari za Mariamu na Isa, Zote hizo dhalika min amba'il ghaib, zote hizo ni katika habari za ghaibu. Nuhihi ilaika, tunakufungulia wewe. Wama kunta ladaihim, haukuwa pamoja nao. Idh yulquna aqlamahum, pale walipokuwa wakidondosha kalamu zao za mabua, wakipiga kura kumtafuta ayyuhum yakfulu Maryama, yupi atamlea Mariamu. Haukuwepo, lakini leo unazisimulia kama kumbe ulikuwepo, kwa sababu ya kukufunulia hizi. Lakini wama kunta ladaihim, wala haukuwa pamoja nao. Idh yahtasimuna, pale walipokuwa wakihasimiana, kila mmoja amtaka yeye Mariamu, kila mmoja anamtaka mtoto wa shekhe wake yeye amlee. Hukuwepo Muhammad. Tulizungumza iliyopita kwamba mama Mariamu kafalaha Zakaria, kalelewa na Zakaria, lakini hakumpata tu kikawaida kawaida kicheiche, kulitokezea mzozo mkubwa sana. Na mzozo huu si wa kumtupa mtoto, ni mzozo kila mmoja amtaka yeye. Walikuwa wanaona fahari kila mmoja kumchukua mtoto wa shekhe wao, kwa sababu mzee Imran alikuwa ni shekhe wao. Tufahamiane, eh? Imran hakuwa mtume, si ndio? Lakini katika mtu mwema mpaka kwenye Qur'ani atajwa jina, mpaka kapewa sura nzima Ali Imran. Sasa hawa wote kina Zakaria kina nani ni matunda yatokana na huyo Imran. Kwa hiyo alipozaliwa Mariamu, kila mmoja anamtaka yeye, anakwenda kung'ang'aniwa mama Hana, twamtaka mtoto tumlee sisi. Kila ilibidi kupigwe kura. Kura ilikuwa ya kalamu za mabua. Jamani, kura sijui nisemeje. Sisi leo tuna tabia ya kuwa jamit. Ndio maana Waarabu, ni usemi wa Kiarabu tu wanasema, Wanasema la takun yabisa fatuksar wala takun ratban fatu'sar, au kama qalu. Wanasema la takun yabisa, usiwe mkavu, watakuvunja watu. Lakini wala takun ratba, usiwe mbichi, fatu'sar, watakukamua juisi, alafu watu watapata kinywaji watakunywa. Kwa maana uwe kati na kati. Sasa sisi tuna tabia ya jamidi, kuwa wakavu. Ndio maana hata ufahamu wetu saa nyingine unakuwa unatupa shida kwa sababu ya tabia yetu ya jamid. Si tukisikia kura twajua kura nkukamata peni na karatasi, ukenda ukaweka alama ya vyema, au sio? Mbona mnatizama hivyo? Ndio kura. Kinyume na hivyo sio nini? Sio kura. Namwekea alama ya vyema mtu, ndio ushapiga kura, manake ndio umemchagua. Hii ni kura kwa zama zetu sisi, lakini kura ziko aina nyingi kwa kutegemea biikhtilafi zamani wal makani wal bia. Wengine wakipiga kura kwa kuandika majina. Mie pia nshaona kura, nshapiga mie kura ya majina kwetu, lakini ilikuwa pakizaliwa mtoto atakapewa jina kipindi hicho mesha kuwa mkubwa mkubwa, ikifika siku atakapewa jina kwetu, yashatafutwa majina pengine matatu au manne, yaandikwa kwenye karatasi, pengine moja Muhammad mfano, yengine pengine Masudi, pengine Saidi, pengine Omari, zinakunjwa kunjwa karatasi, alafu vyachanganywa changanywa, vyadondoshwa chini, aitwa mtoto asiye na akili, hajafanyaje, Aokote kimoja. Si ndio kura hiyo? Manake kura maana yake ni kwamba kunatafutwa kitu kimoja katika vingi. Tufahamiana? Kinyume na kufanywa vile kutaonekana upendeleo. Basi vyatupwa chini, aitwa mtoto mdogo aje anyanyue, akishanyanyua wakunjuliwa wewe mkubwa mkubwa, hebu kisome hicho hichi Muhammad ndio jina lake mtoto huyo. Yale yote yapigwa na chini, maana yake ndio hilo liloshinda kura hilo. Pengine na nyie mshai kura kama hizo mshapiga, lakini hizi huendekeshi kwa sheha. Tofauti ni hizo eh. Na ndivyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akenda mfano safari au vitani, anataka kuchukua mmoja katika mke wake, anapiga nini? Kura. Hakuwa akipiga kura ya peni na karatasi kuweka alama ya vyema. Bila shaka sampuli ni hiyo hiyo kwamba waandikwa majina wake, alafu wazaekwa hapo chini, aitwa mtoto akaja akaokota, imetoka ya Aisha. Wengine hawana kompleni, inabidi wambariki tu mheshimiwa rais aliyoshinda. Tofahamiana? Sasa na hawa na wao, kwa sababu kuna watu wengi, kila mmoja amtaka Mariamu na wote ni watu wema, maana ni wanafunzi wa shekhe wao ambaye ndiyo baba wa mtoto. Ikija ikionekana tu aambiwe fulani chukua we, wengine watafanya roho mbaya, wataona yule ndio kapendelewa. Sasa ili ionekane hakuna upendeleo, kunapigwa nini? Wao kura zao zilikuwa kalamu za mabua. Wengine wanamtizama macho, ni hamu yajui mabua, alikuwa hajui bua. Basi makaa mjini sana, nendeni na kwenu kidogo, mashamba shamba mwende. Mabua, Sheikh alijua bua
Labda tuambie miale, labda tuambie miale.
na miale, Sheikh ayajua yeye. Akitoa miale vitabidi uambie tena miale ndo nini? Na pia ukishakulifasiri mwale pia leo utakufasiri ulifasiri tena. Kwa hiyo ilikuwa zile kila mmoja na ya kwake wanadondosha kwenye maji, itakayokuja juu manake ndiyo kashinda. Kizama wewe umeshindwa uchaguzi, inabidi ukubali tu kwamba nimeshindwa. Sasa wakati wanafanya hizi kura, anaambiwa Mtume hukuwepo. Leo hizi habari wazijua wewe kwa sababu tunakusimulia yote kuonyesha kwamba uwe ni mtume kweli. Sawa? Na wakati wa mtume kupiga kura kulikuwa mvipi? Kupiga kura kwao kulikuwa wao si kwa peni wala si kalamu za mabua. Kupiga kura kwao ilikuwa ni huku naita bai'a, si ndio? Tufahamiana bai'a kwamba wanaomkubali mtume wanakwenda kushika nini? Ule mkono wake, manake ndio keshatia kura kwamba nakukubali mzee. Na Allah ndo akatangaza uchaguzi ule, akasema laqad radhiyallahu anil ladhina yubayyi'una tahta shajara yadullah fawqa aydihim, mkono wa Allah uko juu ya hao wote. Tuko pamoja? Ndio ile ilikuwa nini? Kura eh? Leo kura yapigwa vipi? Ukimkubali mtu mchwa, au sio? Alafu nikuulizeni sasa, lakini msinijibu, mtajibu kwa vichwani mwenu. Kura haramu halali? Msinijibu. Si mshajua kupiga kura mvipi? Sasa kupiga kura halali au haramu? Kichwani mwako, wala usijeniuliza nje, sikujibu. Nimefahamisha maksudi ili ujue kura yapigwa vipi. Kumbe kura watu wa zamani walipiga hivi na wengine, yote ni kura hiyo. Sasa kama uharamu utapatikana kwa sababu ya leo yapigwa kwa peni, ndio nauliza jawabu utatoa mwenyewe. Dhalika min amba'il ghaibi, hizo ni katika habari za ghaibu. Nuhihi ilaika, twakufungulia wewe Muhammad na Muislamu. Wama kunta ladaihim, haukuwa pamoja nao.
Idhi yulquna aqlamahum, pale walipokuwa wakidondosha kalamu zao za mabua, wakipiga kura kutafuta ayyuhum yakfulu Maryama, yupi amlee Mariamu. Kumbe kina Zakaria wote wampiga kura hao. Wama kunta ladaihim, na wala haukuwa pamoja nao, idhi yakhtasimuna, pale walipokuwa wakihasimiana kutokana na huo uleaji, natakamie hapo usichukue na mtakamie, huo ulikuwa ni uhasama, hukuwepo kwenye uhasama huo wewe. Anasema udhkuru ya rasul, ndio dhalika almadhkuru, hayo yaliyotajwa, min khabari Zakaria, kuanzia habari za Zakaria wa Maryam na Mariamu alayhim salam, min akhbari alghaibi, ni katika habari za ghaibu, nuhihi ilaika, twakufungulia wewe ayuha rasul, mtume. Wama kunta inda ulaika ulamai, hukuwa kwenye hao wanawavuoni, wasalihina, na waja wema, hukuwa nao, hina ikhtasamu, pale walipohasimiana, fi man huwa, kutafuta nani ahaku ambaye atastahiki bitarbiyati Maryam, kumlea Mariamu, hatta lajau, mpaka wakaingia lilqura, kupiga kura, walifanya haramu Faalqau aqlamahum, wakadondosha peni zao. Fafaza qalamu Zakaria, ikafaulu kalamu ya Zakaria, ndo Zakaria akashinda akamlea alayhi salam. Dhalika almadhkuru min khabari Zakaria, hayo yaliyotajwa kutokana na habari za Zakaria wa Maryam na Mariamu alayhi salam. Min akhbari alghaibi, ni katika habari za siri za ghaibu, nuhihi ilaika, twakufungulia wewe ayuha rasul wa mtume. Wama kunta inda ulaika, wala haukuwa kwenye hao alulamai, wanawavuoni, wasalihina, na wajawema, hina ikhtasamu, pale walipohasimiana, fi man, kutafuta nani huwa ahaku, aliyekuwa anastahiki zaidi, bitarbiyati Maryam, kumlea Maryam, hukuwepo wewe. Hatta lajau, uhasama ukapelekea lilqura, kupiga kura. Faalqau aqlamahum, wakadondosha kalamu zao. Fafaza kalamu Zakaria alayhi salam, ikashinda kalamu ya Zakaria, rehma na amani juu yake. Idh qalatil malaikatu, pale aliposema malaika kumwambia ya Mariamu, we Mariamu, inna Allaha yubashiruki bikalima, hakika Allah na wewe anakubashiria neno, kwa maana ya mtoto minhu, litokalo kwake, smuhu, neno hilo jina lake, kwa maana mtoto huyo jina lake ataitwa Almasihu, mpakwa mafuta, Isa ibn Maryama, Isa mwana wa Mariamu. Wajihan fi dunya, atakuwa ni mwenye heshima sana duniani, ataheshimika. Wal akhira pia, wa min almuqarrabina, na atakuwa ni katika waja walio karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Idh qalat almalaikatu ya Maryamu, pale waliposema malaika kumwambia Mariamu, inna Allah yubashiruki bikalimatin, hakika Allah anakubashiria neno, minhu, litatoka kwake, yani yeye atatamka neno, atatoa ile kun fayakunu, apatikane mtoto, smuhu, jina lake Almasihu, ataitwa Masihi, Isa ibn Maryama, Isa mwana wa Mariamu. Huyu atakuwa wajihan fi dunya, atakuwa na heshima kubwa duniani, wal akhira pia, wa min almuqarrabina, nani katika waja walio karibu na Allah. Udhkuru ayuha rasul, kumbuka mtume. Idh qalat almalaikatu, waliposema malaika ya Maryam, e Maryam, inna Allah yubashiruka biwaladin, hakika Allah yubashiruki biwaladi, anakubashiria mtoto, yakunu khalquhu, itakuwa kuumbwa kwake, min ghairi abi, ataumbwa pasi na baba, wa innama bikalima, lakini ataumbwa kwa neno tu, min Allah, litakalotolewa kwa Allah, bi an yakula lahu, kwa kusemwa tu, kun, kuwa, fayakunu walada, atakuwa mtoto, biidhnillah, kwa idhni ya Allah. Wasmu hadha alwaladi, na jina la mtoto huyu Almasihi, ataitwa Masihi Isa ibn Maryama, Isa mwana wa Mariamu. Lahu makanatun adhima, atakuwa na heshima kubwa fi dunia, duniani, wa fil akhira pia, wa min almuqarrabina ilayhi ta'ala, na ni miongoni mwa wale watakaokuwa karibu sana na yeye Allah mtukufu. Min fawaidi alayati, kwanza kabisa inayatullahi ta'ala, aya zinaonyesha ulinzi wa Allah ta'ala biauliyaihi, kwamba Allah anawalinda sana mawalii wake. Fa innahu subhanahu, kwani yeye takasika, yujannibuhum sua, anawaepusha waja wake wema na uovu.
Wayastajibu duaahum, na anawaitikia na maombi yao. Sawa eh? Zakaria alipoomba kule na kila kitu. Pili, fadhlu Maryam, aya zinaonyesha fadhila na ubora wa mama Maryamu alayhi salam, haithu ikhtaraha Allahu, pale alipochaguliwa na Allah ala nisa'il alamina, kuwa bora kuliko wanawake wote. Wataharaha minan naqaisi, na akamtoharisha kutokana na naqaisi, mapungufu, mauchafu uchafu. Wajaalaha mubarakatan, na akamfanya kuwa ni mbarikiwa. Lakini tatu, kullama adhumat ni'matullah, kila ikitukuka neema ya Allah ala alabdi, kwa mja, basi adhuma ma yajibu ale, pia yanakuwa makubwa yatukuka yanayowajibika kwake, min shukurihi, katika kushukuru, alaiha, kushukuru neema hiyo, bilkunuti, kwa kusimama sana kwenye sala eh? Maana ndiyo kutukuzwa kote kule Mariamu, manema makubwa mpaka mavyakula yaja yenyewe, basi majukumu ya shukurani yanazidi zaidi. Ndio sana naambiwa simama kweli kweli kwenye sala, bilkunuti, kwa kusimama kisimamo kirefu, wa rukuu na kurukuu, wa sujud, wa sairi ibadati, na ibada nyingine. Mwisho kabisa, mashru'iyatil qur'a, aya zinatuonyesha kuna sheria ya kupiga kura nyese mele haramu inda al-ikhtilafi pale tukizozana kwamba nani yafaa nani hafai, twende kupiga kura. Sawa, fima la bayina, kwenye kila ambalo halina utatuzi wa kujua huyu au huyu, watu waende kwenye kura. Wala karina, na ikawa hakuna dalili tushiru ilaihi, ya kuashiria kwamba huyu, basi watu watakiwa waende kwenye kura. Hizi aya ndivyo zikuashiria mpaka hapo. Wallahu aalam. Kama kuna swali inshallah.
Nayo watatu.
Matatu leo. Naam Sheikh. Nao mengi leo. Lete Sheikh wangu.
Ya kwanza Mariamu alipokuwa anaongea na malaika, alikuwa anaongea live live hapo.
Mariamu alipokuwa akiongea na malaika haikuzungumzwa kwamba anaongea live, lakini kwa mujibu wa sheria ilivyo si live. Hii inakuwa kama ni ilham, kwa sababu malaika haongei na mtu live ila mitume, na Mariamu si mtume. Kwa hiyo hii inaitwa kuongea ya ilham tutasema. Sawa shekhe? La pili,
Ya pili, Firauni matamanio yake alikuwa anayamaliza vipi?
shehe matamani yake ndio hakuyamaliza, ndio kayazuia Yahya, au sio? Nani?
Firauni
Yawezekana alikuwa na mke mwingine, au kama akipiga puu sijui hiyo mi Allahu a'lam. Tupo eh? Lakini kwa mama Asia hakuwahi kufanya hilo jambo. Sawa eh? Sasa sijui, yawezekana alikuwa na mke kwa sababu alikuwa na mtoto yule. Kwa hiyo si kwamba mke alikuwa ni Asia tu, na Asia hakuzaa naye, kwa alikuwa na mke mwingine. Si unakumbuka hata kile kisa cha tunaita mashitatu Firauna, si ndio eh? Cha yule msusi wa mtoto wa nani? Wa Firauna. Alikuwa naye mtoto, kwa hiyo akimaliza huko kwa nyumba nyingine huko. Wallahu a'lam. La tatu sheikh.
Ya tatu Nabii Yahya wanasema alionekana mbinguni, kwa hiyo hakuzikwa yule au
Mitume wote wamezikwa sheikh. Na mtume sana sio Yahya tu, swali lako basi. Mtume alipokwenda mbinguni aliwaona mitume wote huko. Alimuona Isa, alimuona nani Ibrahimu, alikutana na Musa. Wote wamezikwa shekhe yao. Tuko pamoja? Lakini kilichozikwa ni kiwiliwili. Kiwili? Nikupe mfano. Pengine wewe mwenyewe sheikh kukutokea. Haujawahi kulala ukamuota mtu aliyokufa kaja. Hajazikwa huyo. Yani lililozikwa ni lile mwili lake, lakini roho kama roho ipo. Kwa leo tungesema wanaita nini wenyewe? Wanaita nini? Mzimu, au sio? Lakini si hatusemi mzimu eh? Ni yeye kama yeye. Mtume sallama alipokwenda Baitul Maqdis, mitume wote waliletwa pale na wote washakufa, ishazikwa, lakini Allah aliwaleta pale na akawasalisha sala. Imamu alikuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hili kwenda mbinguni akamkuta Yahaya, akamkuta Ibrahim, asigeni.
Wala haimaanishi kwamba hawajafa, walikuwa wamekufa, lakini mitume hawafi kama hivi mimi na wewe shekhe, fofofo. Na ndio maana hata kwa mfano sisi na Muhammad tunaomba tukimswalia na yeye anatujibu. Anafanyeje? Anatujibu. Hi, ajibu mara ngapi? Hana raha. Maana mie nawe tu hatumswalii, lakini kuna watu hawapumziki na tunaambiwa kila anayemswalia mtume anafanyeje? Kwa hiyo ina maana tunaweza tukasema samahanini, sifananishi na mfano huu, lakini ala sabili takribi tu Yaani labda kama wale manani wale wanaitwaje wale wa kwenye simu wale, simu yako sijui tupo simu yako anafanya customer care wale, sijui wewe simu yako ukipiga sijui anakwambia sijui simu yako sijui subiri kidogo, sijui inazungumza au simu yako iko busy. Na hii wako wengi yani wangapi wale? Kuna mmoja juzi nilimuona kwenye simu karushwa, akawa anahojiwa, ndio yeye mmoja asema ndio mimi yule, sijui simu yako sijui nini nini nini, akaambiwa pale hebu sema, anapiga na kweli ni asema, lakini mimi wa mtandao mmoja tu. Kwa ina maana simu zote zile yeye anazijibu shekhe. Ana kazi kubwa Lakini inakuwa si kazi kubwa kwa sababu ya maendeleo, sio? Sasa kwa Allah ndio zaidi si kubwa kwamba mtume watu wote duniani na majini wamswalia wote hawajibu. Na hakuna kwamba sasa hivi kidogo network bize kwanza kwamba hapati kujua kwamba sasa hivi hapa kuna sala ya fulani imeingia kwangu. Hakuna network bize kwake, zote zinaita na zote anazijibu. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wallahu a'lam.
La mwisho sasa hilo kuhusu hawa wanawake wenye majumba majumba, sasa ndo sikimbie sana vipi hapa?
La tano sasa hiyo. Na sijasema hivyo shekhe. Wanawake majumba majumba msende sana. Sijasema hivyo shekhe. Sijasema hivyo shekhe. Nilichosema kwamba wanawake dunia nzima toka imeumbwa mpaka itakwisha hawakupatikana wanawake waliotimia kitabia ila wanne. Kwa hiyo hata ukimuona kwamba kavaa shungi mita 4 tupo lakini kutimia kitabia hawajatimia. Ndio nilichokisema. Sasa swali lako likoje hapo?
Naomba rekebisha kidogo kwamba usione kama kavaa shungi kubwa hivi kwa ndio.
Si ndio mita 4? Maana yake ndio kubwa hilo.
Sasa.
Maana yake nakusudia kusema hata ukimuona maana yake ana mazingira ya kiukhti na nini, basi bado ana kasoro zake, japo na sisi tunazo. Tupo Kwa hiyo ukiingia, sijakwambia usende kwa kuwa ukiona na shungi usende, la, ndio nenda, usije ukaenda kwenye kimini. Kwenye kimini ndio kama huyo hakutumia, huyo mwenye kimini ndio akutia moto huyo. Achana na yale maneno ya mitaani, maana mitaani kuna maneno ya ajabu. Tena kote kote yapo, kwa sie wanaume yapo na kwa wanaume wanawake pia wanayo. Mwanamme aliyepata mke ambaye kamuona majuba mazuri akafikiria hapa nitapata usalama, kenda achezea matusi, basi asema bora nikatafute wale wavaa majinzi wale, sitaki tena mimi aliyokuwa anavaa majuba. Nenda ukatiza ukaone. Na wanawake walioolewa na maustadhi wakaokutana na balaa, sema ustadhi simtaki, nataka mtu awe aswali tu mie basi. Ewe ewe ewe. Sasa kama huyo ustadhi akufanya, ukitafuta mwingine uenda kutana na balaa kuliko hiyo. Ndio maana Mtume sallallahu kama sikosea akasema tafuta mwenye dini, akiwa na dini si sawa sawa na loko hana nini, hana dini, tarbati yadaka, si ndio? Na akasema hata akiwa hakupendi akuchukia hawezi kukudhulumu, kwa sababu ni Muislamu ana dini, hakudhulumu. Sasa huyo uliosema mimi natafuta sitaki, wewe huyo akudhulumu tu, utakusagia maga ya chupa akulishe, utajua mwenyewe kwerekwe. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.